E nafsi yangu muhimidi Bwana, e nafsi yangu lisifu jina lake, e nafsi yangu litukuze jina la Bwana Mungu. Fikira zetu ziendelee kumtafakari yeye aliye mwenye enzi katika jina lile lipitalo kila jina. Karibu katika saa nzuri tena ya maombi jioni hii, muda huu mzuri ambao Mungu kwa neema yake ametupatia, na Biblia inatupa uhakika wa kuushinda ulimwengu. Biblia inatupa uhakika wa kushinda, na zaidi ya kushinda, inatuonyesha wazi wazi jinsi ambavyo tutaweza kushinda. Tuna mambo mengi tunakabiliana nayo. Karibu katika maombi haya, uko pamoja nami mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, karibu sana kusubscribe, tuendelee na kumtumikia Bwana Yesu pamoja. Neno la Mungu ni katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 5 mstari nitasoma wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 5 mstari ni wa 4 na wa 5. Biblia inatupa uhakika huu, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie, ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, yaani ndiye Bwana wa yote na muweza wa yote na ndiye Mwokozi. Bila yeye hakuna kinachoweza kuendelea. Ndio maana kwa maana nyingine hapa, karibu mpendwa, tuingie kwenye maombi. Kama ni kushambulia shambulia, kama ni kupiga piga, kama ni kuomba rehema omba rehema. Na hapa kinachotakiwa ni imani. Imani inaokoa, imani inaponya, imani Yesu anatuthibitishia na anatuthibitishia sasa kwa maandiko haya pia yanatuhakikishia kwamba kwa imani tunaweza kushinda, kwa imani tunaushinda ulimwengu. Karibu sasa tuende tuanze maombi haya na tuende tumwambie Bwana tunaomba neema yake na rehema zake na kibali chake atuongoze sasa. Tumesikia neno lake. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Baba mwenye nguvu, ninakushukuru. Ninaomba ututakase na kutuosha kwa damu yako na kutukubali sasa na kutusikia e Bwana tunapoingia katika maombi haya. Asante Yesu. Karibu sasa mpendwa, tunaingia kwenye maombi haya na Biblia imetupa uhakika kwamba ni nani anayeweza kuushinda ulimwengu? Ni yule mwenye imani. Kushinda ulimwengu, kushinda ni kule kunakoweza kwenda kwa imani. Tukienda kwa imani tuna ushindi. Wanapambana na wewe, lakini pamoja na hivyo kwa imani tunakwenda kushinda katika jina la Yesu. Sasa vaa vazi la imani, vikwa roho ya imani, vikwa imani katika jina la Yesu, na tuingie sasa kukanyaga, kuvunja, kuharibu, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga, kuvunja, kuharibu vitu vyote vilivyo vya ufalme wa adui, nasi tupate salama katika jina la Yesu. Ninaangusha sasa na kuharibu sasa, E Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu ninaomba rehema na neema zako Mfalme. Ninakushukuru kwa sababu neno lako umesema kinachoweza kuushinda ulimwengu ni yule aliyezaliwa na Mungu. Waliozaliwa na Mungu wanaushinda ulimwengu, na ni yeye aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, yaani ni Mungu na tena ndiye Bwana wa yote na muweza wa yote, na kwa sababu hiyo tunaweza kuushinda ulimwengu. Wote waliozaliwa na Mungu, kama neno lako lilivyosema, e Bwana, kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Yaani pamoja na kuzaliwa kuitwa mtoto wa Mungu, bado unahitajika kwenda kwa imani. Bila imani, pamoja na kuitwa mtoto wa Mungu, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo kwa imani vinavunjwa vunjwa vitu vya giza sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale yote yaliyosimamishwa kama minara, yale yote yaliyosimamishwa na kuinuka kama mlima, matatizo, majaribu, maneno, magonjwa, vifungo, hila zote, kupigwa, kudharauliwa, kunyimwa haki, kuzuiliwa, yote yanayoendelea popote sahi, kwa imani katika jina la Yesu, waliozaliwa na Mungu wanashinda, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani.
Vikwa imani, vikwa imani, tena nasema vikwa imani. Nenda kwa imani katika maombi haya. Hakuna kinachoshindikana mbele ya imani katika jina la Yesu. Kwa imani tunavuka, tunashinda. Kwa imani tunaweza kupita katika jina la Yesu Kristo. Saa hii endelea sasa, vile vyote vinavyokushambulia ninavipiga kwa jina la Bwana, tunavivunja vunja, tunavisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Vinatoweshwa, vinaondoshwa, havitasimama, havitakaa, havitaweza, bali sisi kwa uweza utokao juu tunaviangusha, tunavipita, tunavushwa kwa jina la Yesu, tunaendelea katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Raboshere osana ramanoroboshi osana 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 narabababa. Nguvu zile za giza zinazotembea angani, ardhini, kwenye maji, kwenye nchi kavu, tunaziamuru kuzimika na kuvunjika, kwa kuwa sasa watoto wa Mungu wamepewa kushinda, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu ya imani yetu. Wale wote waliosimama kwa giza, E Bwana, watoto wako wako katika nuru. E Yesu, unaona mateso wateswayo, unaona vita vilivyoinuka. Sai tunavuruga, tunabomoa, tunaangusha ratiba, taratibu na mikakati mibaya yote inayofanyika sirini, yote inayofanyika kwa wazi, tunaipiga inyanguke na idhoofishwe sasa. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu zako ni kuu. O, moto ukawake hapo waliposimama hao, kundi linaloendelea na vikundi au chama cha uharibifu kinachoendelea cha yule mwovu, mikakati mibaya yote iliyosimama kinyume tunaipiga kwa jina la Bwana. Hilo shirika lao la kichawi na la waganga lililokaa kufanya chama cha uharibifu juu ya wana wa Mungu, katika jina la Yesu tunalipiga. Manguvu ya kifirimasoni tunayapiga, tunayaangusha manguvu ya kifirimasoni kwa jina la Yesu. Tunapiga nguvu zao na kazi zao za uganga na uchawi, ninazivunja kwa jina la Yesu. Kwa imani tunazishinda nguvu za firimasoni, za uchawi, za uganga, miungu, mizimu tunaipiga kwenye hilo boma, kwenye hiyo familia, kwenye maisha yako, hapo ulipo, kwenye hiyo biashara, kila kitu cha ufalme wa giza tunakikanyaga kwa jina la Yesu. Tunavivunja vunja vitu vya adui kwa imani, kwa imani. Yesu anasema kwa imani tunapona, kwa imani tunafunguliwa, kwa imani tunahesabiwa haki, kwa imani tunasimama imara katika jina la Bwana wa majeshi. Oh, simama imara, endelea kuamini katika jina la Yesu. Mamlaka za mapepo, mamlaka na nguvu za giza, na mamlaka zote za falme ninazirarua, ninazipiga, na yale mapepo mabaya wote kwenye anga ninapiga, ninashusha uwezo wao na viharibike, kwa kuwa viko chini yetu, sisi tuko juu, tumeketishwa juu pamoja na Kristo, na kwa sababu hiyo tunavikanyaga kanyaga, tunavipomoa pomoa, tunaviharibu haribu katika jina la Yesu. Endelea kwa imani. Mapepo si kitu, uchawi si kitu. Hao watesi lazima nguvu za aliye juu zitawanyamazisha na kuwakimbiza. Walikuja kwa njia moja, kwa ushirika moja, kwa njia saba wanatawanyishwa kwa jina la Yesu, wanavurugwa na kutawanyishwa. Nguvu zake yule adui zinaangushwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Ndiyo, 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 mamlaka zao na giza lao na sheria zao za kifalme ninazipiga ziyeyuke, zivunjike, ninazipiga zivunjike, ziharibike, hizo kazi zao na mbinu zao katika jina la Yesu. Hayo yaliyosimama kama mlima tunayaporomosha kwa jina la Yesu Kristo, yataanguka. Iwe ni ugonjwa, iwe ni nguvu za uchawi, zinavunjika na kuharibika katika jina la Yesu Kristo. Amini, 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 amini. Ndiyo, ndiyo, katika jina la Yesu. Hapo walipokaa, hapo wanaposimama, hapo walipoweka mitego na mauti, tunaivunja katika jina la Yesu. Hapo walipoweka mitego juu ya watoto wetu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Hapo wanapofanya mambo ya siri kwenye giza, Mungu wetu kaa sirini, naye uyaona yote ya sirini na ufumbua mafumbo yanayofumbwa, ili kutesa, ili kufunga, ili kuua, ili kuharibu. Katika jina la Yesu hawatasimama, hawataweza. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda Yesu Kristo. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetuweka kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za mauti na uchawi haribika, tunavunja vunja katika jina la Yesu. Baba, kwa neno lako katika waraka wa kwanza wa Yohana sura hii ya 5, e Bwana, na mstari huu, e Bwana, wa 4 na wa 5, katika jina la Yesu tunapangua. Sikiliza mtazamaji, endelea kuomba na neno la Mungu tena katika waraka huu wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, ninyi Watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo aliye ni wenye dunia hii kwa njia za giza na hila na udanganyifu na ubaya na kuonea, katika jina la Yesu tumewashinda wote waliovikwa nguvu za giza, wote waliovaa dhuluma, wote waliokusudia mabaya juu ya wana wa Mungu, katika jina la Yesu. Yeye aliye ndani yetu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Oh, yeye Yesu wetu ni mkuu kuliko mamlaka za kipepo, kuliko ufalme wowote wenye uonevu na mauti juu ya hii dunia. Ndani ya hii dunia tutawapita na kuwashinda. Hawatasimama, hawatadhuru, hawatafanikiwa tena. Amini katika jina la Yesu, wala usiogope. Usiruhusu woga, bali ruhusu kuamini. Usiruhusu mashaka, bali ruhusu kuamini katika Bwana, kwamba katika Bwana tuna nguvu na uwezo, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa moto ulao katika damu ya Yesu Kristo. Kazi za kuzimu na mauti zinavunjika kwa jina la Bwana wa majeshi. Waliowekewa mitego barabarani ili wapate ajali, tunapangwa hiyo mitego kwa jina la Yesu. Kwa imani tunaivunja. Walioandaliwa kufa tunasema hakuna kufa katika jina la Yesu, mwaka huu na mwaka ujao na miaka ijayo, siku ya leo na siku ya kesho. Hatari na ajali na mabaya waliotengeneza wiki hii tunayavuruga, tunayapangua tena katika jina la Yesu. Tunasema halitasimama hata moja, hawatafanikiwa katika njia yao ya giza, bali sisi katika njia ya nuru kwa Yesu Bwana tuna nguvu, tunashinda, tunasonga mbele. Oh, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye hii dunia. Dunia inasikia na kuzimu anasikia, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa katika jina la Yesu. Endelea kusimama kwa imani, endelea kutarajia, endelea kuamini, endelea kutoa na matumaini ndani yako katika jina la Yesu. Uweza utokao juu na ukufunike saa hii, ukufunike saa hii, ufunike watoto wako, ufunike mke wako, ufunike watoto wako, ufunike mume wako, ufunike hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Na uweza ukupe kupita na kusimama na kuendelea mbele katika jina la Yesu, na kipotelee mbali kila kitu cha ufalme wa adui kilichopangwa, kilichosimamishwa kokote popote, tunavikanyaga, tunavipangua katika jina la Yesu, tunavipangua, havitakaa, havitasimama. Sisi kwa uweza wa jina lake tunasimama tukijua ya kwamba ushindi tunao. Baba, ninaomba neema yako na wokovu utokao juu juu ya watu wako wanaoteswa, wanaodhulumiwa, wanaoonewa, sai wakapate kuwa salama na kuponywa. Ndiyo malaika pita, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, pita pande zote, pita malaika wa vita, malaika wa ulinzi katika jina la Yesu. Malaika saidia yule mama, saidia yule kaka, nguvu zako e Bwana Yesu, jina lako lina nguvu, linatupa kushinda. Kwa jina hilo tumeokolewa. Miungu yote inapigwa, inararuliwa. Kazi za uchawi na uganga tunazifukuza, tunazipangua pangua kokote baharini, popote angani, popote makaburini, popote njia panda, popote walikokaa kwenye milima, kokote kwenye mapango ya mawe, katika jina la Yesu. Malaika nenda piga, vuruga, haribu kazi yao na mipango yao. Oh, damu yako Yesu ina nguvu, inaweza, inanena, inaponya, inatakasa. Jina lako Yesu limetupa kibali na nguvu. Tunasema ndiyo Bwana, kwa jina lako walioamini kwako Yesu wanashinda, wanaushinda ulimwengu na vitu vya ulimwengu, wameshinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Vuka katika jina la Yesu, wezeshwa katika jina la Yesu. Kwa uwezo wote tunawezeshwa katika neno la Bwana, katika jina la Yesu tunawezeshwa. Endelea kusimama na kutembea kwa ujasiri, endelea kuamini kushinda na kwamba unatoka hapo ulipokwama, katika ugonjwa, katika hofu, katika mashaka, katika hiyo hali yako ya kiuchumi, katika hiyo hali ya kiroho ambayo imekuwa dhoofu. Bwana Yesu, naomba mtu huyu atiwe nguvu, atiwe nguvu. Vijana wa Tanzania, vijana ndani ya kanisa wakaimarishwe tena, wakajengwe, wakapandishwe kutoka mahali pa unyonge, waende sasa mahali pa juu. E Bwana wainue, e Bwana wapandishe kwa uweza wako na kwa jina la Yesu Kristo. Asante Kristo Bwana, maana umetupenda kwa uweza wako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, e Bwana litazame neno lako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na 5, litazame neno lako e Bwana. Nguvu ni zile zile, uweza ni ule mkuu. Oh, Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Kila kilichosimama kinyume kinabomoshwa, kinaangushwa, kinavurugwa, kinapanguliwa panguliwa katika jina la Yesu. Saa hii Baba, saidia watoto wako, watoto walioko mashuleni, shule za chekechea, shule za msingi, shule za sekondari, oh, mpaka vyuo vikuu. E Bwana, nguvu zako zipite huko, kazi za adui zinazoendelea zikavunjike na kuharibika. Ninabomoa, ninaangusha, ninapindua, ninavuruga kila cha adui kinachofuatilia watoto wa Mungu, watoto wetu na vijana wote. Neema yako Bwana Yesu wafunike, nuru yako tuangazie sisi vijana, watoto wako na wazee wetu e Bwana, na ndugu zetu e Bwana, wakaponywe, watoke kwenye vile vifungo na giza, wakawe imara tena sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rehema za Bwana zikujilie na utiwe nguvu, amini sasa. Endelea kuamini ili uendelee kuushinda ulimwengu wenye kila namna ya vita na uharibifu. Tunashindana na kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni katika jina la Yesu, ni katika ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa roho, kushambulia falme za giza, mamlaka zake na mapepo wabaya katika jina la Yesu. Hivyo endelea kuamini. Bwana Yesu aendelee kukubariki na kukujaza uweza na kukujaza na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie nguvu, Bwana akuimarishe, neema yake iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu kutakase, damu ya Yesu kuishe, ikupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Ndio Arabasekirina mandarabubu rebo sikiri baba na moto ulao upite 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 hapo wanapotengeneza mipango mibaya, moto upite, viharibiwe vitu vyao, viteketezwe kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana Yesu ikusimamishe imara, ikusaidie, ikusaidie, ikusaidie. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea tu mpendwa. Na wewe ambaye unahitaji namba ya simu, namba ni 0787 627591, 0787 627591, na namba ya Vodacom ni 0762 282 439 kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuendelea na maombi, kwa ajili ya ushauri na mambo mengine pia. Hata unapohitaji kutoa sadaka waweza kutumia hiyo. Nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kukujaza, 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 na uweza wake uendelee kukujaza, kukujaza katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuinuliwa viwango vingine vya juu, endelea kuinuliwa kimaombi, endelea kuinuliwa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Oh, endelea kusimama imara kwa jina la Yesu. Fadhili za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Naam, naam, ndio. Na nikushirikishe uendelee kuniombea nami na kundi lote nililo nalo kwa ajili ya huduma ya uinjilisti vijiji kwa vijiji. Hivi karibuni tunaendelea kule Manyara. Kwa hiyo tutakuwa tunakupa taarifa. Karibu shiriki, hata kwa 1000 shiriki, hata kwa 2000 shiriki, hata kwa 5000 shiriki. Hiyo ni sadaka na itafanya kazi ya Bwana. Usiogope kushiriki kwa vyovyote inavyowezekana. Shiriki kwa vile ambavyo umejaliwa na Bwana. Oh, kwa vikubwa shiriki, kwa vidogo shiriki. Kwa jina la Yesu, hiyo ni sadaka na ni huduma. Nenda na sisi kwa maombi, nenda na sisi kwa sadaka, nenda na sisi kwa mali zako, nenda na sisi. Oh, shirikiana nasi kazi ya Bwana kwa sababu inatuhusu sisi wote. Karibu sana katika jina la Yesu. Bwana endelee kukuvika uwezo na nguvu saa unapoomba na unapotafakari. Endelea kuona nguvu za Bwana, endelea kuona amani ya Bwana Yesu, endelea kuona changamko ndani ya mwili wako, ndani ya nafsi yako, endelea kuona furaha ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ndio, katika jina la Yesu. Bwana endelee kukujaza na nguvu zake na uweza wake, akufiche damuni mwake, akufiche damuni mwake. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel ya kwangu inayoitwa Elimlinzi Jeremia, Elimlinzi Mbise, Elimlinzi Mbise, ukiandika unaipata YouTube na mitandao mingine. Basi fanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kupokea huduma hii na kuendelea kupokea baraka za Bwana Yesu. Bwana endelee kukubariki na kukujaza nguvu. Endelea kusimama, endelea kutembea, endelea kuenenda katika uweza wa nguvu zake. Uyajue na mapenzi ya Bwana, ujue na wajibu ulioitiwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea, Bwana akutie nguvu, Bwana akuvalishe uweza wake. Songa mbele, tiwa nguvu. Roho Mtakatifu mjaze nguvu huyu aliyechoka, aliyelegea, ambaye anashindwa hata kuomba. Roho Mtakatifu Ninaomba mchaze nguvu, mchaze uwezo, msaidie. Tunahitaji wote msaada kufundishwa namna ya kuomba. Roho Mtakatifu achilie hiyo nguvu iwe ndani ya kila mmoja, na yule aliye dhaifu akainuliwe, hata mwili wake ukatiwe nguvu. Yesu Kristo, naomba aponywe sasa, aponywe sasa, aponywe kwa jina lako, na atiwe nguvu na nuru tena katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, unaweza Bwana, watosha. Kwa damu yako inayonena mema waweza, watosha. Muaminifu mtakatifu, ndiyo Bwana. Haleluya.